Tunaanza na mambo ya uchumi na tunaanza pale kwa kupunguza gharama ya maisha. Nyinyi mnanielewa? Na watu wa Teso, mimi nawaambia ukweli, mtu asiwaletee siasa ndogo ndogo ambayo haina maana. Tunaelewana? Tunaanza kwa kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika. Bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya mbolea imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, 2018 kabla ya handshake 2018 bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2800. Saa hizi bei ya mbolea kilo ni shilingi 7,000. Nyinyi mnanielewa? Iko tofauti ama hakuna tofauti? Hawa watu ya handshake wameharibu, hawajaharibu? Niwaulize, 2018 bei ya gorogoro ilikuwa 50. Bei ya gorogoro saa hii ni pesa ngapi? Si ni shilingi 200? Imefika 200 ama huku kwenu bado? Si imefika 200? Mimi nataka niulize, hawa majamaa wa handshake wameharibu, hawajaharibu? Wakwende nyumbani, wasiende nyumbani? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Teso, mimi nataka niwaambie hivi, sisi tumesema kama Kenya Kwanza, na mnajua mimi nilikuwa waziri wa kilimo, nikakuta mbolea ilikuwa 5,000, nikateremsha mpaka 2,500. Mimi natangaza nikiwa hapa Kocholia ya kwamba kama Kenya Kwanza tutapunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya chakula, na tutapunguza gharama ya chakula kwa kumsaidia mkulima, tumpatie mbegu, na tupunguze gharama ya mambo ya mbolea kutoka 7,000 ya saa hii mpaka tufikishe shilingi 2,500 hapo chini, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula kingi, ndio chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, kila mwananchi aweze kulisha familia yake. Ama mnasemaje watu wa Teso? Tunaelewana? Tunaelewana? Unajua wewe mtu ya Kocholia, wacha.